Hebu achene Mheshimiwa Ndugai, hebu tulia.
Hapa ni hapo nakusaka. Hebu na usipige nani? Nipige unanipiga makamera.
Kuhusu askofu, sisi hapa hatujamshtaki kama askofu toka mwanzo. Hapa tumeshughulika, angalia taarifa ya kamati, ni Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima. Habari ya askofu wake huko huko, na kila mtu ana dini yake hapa, na Watanzania hivyo hivyo, na ni watu wenye nafasi mbalimbali katika dini zetu, katika madhehebu yetu ya dini tulionayo. Unaweza ukawa wewe ni askofu afu unaangalia watu wengine unawaona kama hawaelewi dini au hawahusiani na dini. Si hivyo hata kidogo. Hayo ni macho ya makengeza. Watu ni waumini sana kwa wakati wao. Mimi mzee wa kanisa kabisa wa miaka mingi. Mimi ni lay canon wa kanisa Anglikana Tanzania. Ni nafasi ya mshauri wa askofu. Nimeshakwenda mpaka kule Canterbury, makao makuu ya kanisa langu. Nimeenda kule Nigeria kwa kina TB Joshua, nimesali huko. Uyahudi nimekwenda mara 4. Nimefika Kapernaumu kule kwenye kijiji cha Yesu. Galilaya yote ile nimetembea, naijua. Kana naijua. Nimefika Nazareti, najua unaposema Yesu alitembea na mke wake kutoka Nazareti kwenda mpaka Yerusalemu kuhesabiwa, na wakakosa mahali pa kulala, kutoka Yerusalemu kwenda mpaka Betlehemu ambako ndio alizaliwa Yesu. Distance zote zile nazijua na umbali wake na jinsi ilivyokuwa. Sasa utalinganishaje na milima mikubwa kama milima Kilimanjaro? Mimi nawashangaa. Wewe Zitto utapambana na spika kweli? Naweza kukupiga marufuku kuongea humu mpaka miaka yako yote kaisha, na hakuna pa kwenda. Hakuna cha swali, hakuna cha nyongeza, hakuna cha kuongea chochote humu ndani ya bunge. Utanifanya nini? Pambana na kitu kingine, sio Ndugai. Kwa hiyo kwa haya ya Ndugai na nini wala sina matatizo nayo, ila ya kudhalilisha muhimili ambaye anaendelea kuyafanya, hayo siwezi kuyaacha, kwa sababu ni wajibu wangu kulinda muhimili huu kwa nguvu zangu zote. Nikiruhusu wabunge nyinyi kuwa mnadhalilisha muhimili, tutazuiaje Watanzania wengine kudhalilisha muhimili huu? Haiwezekani. Kwa hiyo hili ni kosa la pili, na linaenda kwenye kamati ya maadili pia, la kudhalilisha muhimili kwa yale maandishi yake ya jana. Tutakwenda pamoja sambamba, mguu kwa mguu mpaka kitaeleweka. Kwa mara ya mwisho na utaka ukae chini, uliomba utoe kuhusu taratibu kwa Mheshimiwa Lusinde. Nimekupa nafasi hiyo. Habari ya mimi kuwa na masikio 100 kusikiliza kila mtu anaongea nini huko pembeni, hilo haliwezekani. Mradi wewe umeshapeleka ujumbe wako kwa Mheshimiwa Lusinde, kaa chini usikilize mwenzako anasemaje kuhusu hilo.
Yametamkwa kwenye kipaza sauti. Yafutwe kwanza hayo maneno Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Lusinde, Mheshimiwa Mnyika, don't dare me. Usinijaribu.
Atolewe nje.
Sergeant at Arms. Leo juma ngapi? Ijumaa eh? Huyu wiki nzima nisimuone hapa inayokuja. Na sasa hivi atoke nje. Atoke nje sasa hivi. Harakisha, harakisha, harakisha. Ananipotezea muda mimi hapa. Changamka, changamka, chap chap chap, ananipotezea muda mimi. Ninyi ni askari gani nyinyi? Toa huyo mtu. Askari wa wapi hawa? Ninyi ni askari au raia nyinyi? Ukiambia toa mtu, toa mtu. Askari wa wapi nyinyi? Toa mtu, toa mtu. Na atoke mpaka getini nje kabisa. Na huyo anayefuata haraka haraka kuleta fujo, naye muunganisheni huko huko. Tunaomba tunaendelea na bunge, tunaendelea na bunge, kila mtu akae mahali pake. Kila mtu akae.
Nilisema kwamba waheshimiwa wabunge wote tupimwe. Wabunge wakasema nimetukana bunge. Tupimwe wabunge uwezo. Kila mtu atajulikana uwezo wake, atajulikana afya yake, na ifike mahala tupimwe vile vile na madawa ya kulevya na bange, vipimo viwekwe hapa.
Wewe Esther Bulaya nakuonya kwa mara ya mwisho.
Vitaonyesha kwa kiwango gani
Esther Bulaya na kuonya kwa mara ya mwisho. Narudia mara ya tatu. Esther Bulaya na kuonya kwa mara ya mwisho. Ama kaa chini ama toka. Usiniletee fujo ndani ya ukumbi. Unawalazimisha watoke nje iweje? Na anayetoka atoke. Bunge litaendelea kama kawaida. Endelea Mheshimiwa Lucinda, alafu Mheshimiwa Hawa Ghasia.
Mheshimiwa Spika, naomba hapa nje viletwe vipimo vya pombe, vya ulevi kwa wabunge kabla wanapoingia, viletwe vipimo vya bange na madawa ya kulevya.
Anayetaka kutoka na atoke.
Tuwe wa kwanza, na kila mbunge akipimwa jimbo lake liandikwe kuwa kapimwa.
Katika 10 ambao wameteuliwa na chama chetu kuwania nafasi hii, mimi ni jina namba 1. Na wenzangu baadhi yao mmewasikia. Mti huu ni shahidi ya uongo aliyosema mengi, lakini niache hapa hapa. Mimi ndo mke wenu mkubwa, tumeshirikiana sana. Najua kuna watu wamepangwa kwamba wanizomee, nafahamu.
Hapana, hiyo sitaki. Halo, naombeni mtulie huko.
Najua na kuna watu na rekodi ili baadaye watume kama ngumbi wamemzomea Ndugai.
Halo, tafadhali acheni ngumbi hiyo.
Nyinyi tulieni. Tunasimama hapa kuwaombeni tarehe 4 mtupigie kura. Ambaye hutaki kumpigia kura Ndugai unafanya nini? Humpigii.